Hey guys, so nimetoka nimetry kufollow Emma since alikuwa ametoka, hatujajua place ameenda, maybe anaweza toka aende afanyie kitu mbaya, but over sudden hatujaweza kumpata actually, hatujampata, sijui hata place ameenda, hata sijui place ameenda ataenda kujifanyia nini. So tuko na nani na Stacy na Rua, so like niko nataka tu kuuliza like are they ready, mnaweza relocate from that house ama?
Actually, what was on my mind, I wanted to gift my sister everything that is in that house.
What about Emma? Emma?
No, me, I don't care about Emma since she did not care about me when cheating me wakati alikuwa ananicheat na yule kinyangarika. Wajua? Mimi I don't care about Emma. Right now I care about my family and to be honest I've lost a lot of things.
What about anything maybe kuna kitu msha invest na yeye utaipata aje surely like ukimwacha aende?
Tuko na mali nyingi ambazo tumeinvest na yeye na I'll follow legal ways. There are legal ways that tutafata, kuna mienendo ambazo tutafata to make sure that I've gotten my wealth and everything that we invested with her. Kama kuna zile zenye mimi nitamwachia, ndio in case kuna zile zenye lazima nitachukua na nikiona pia kama sitazipate, I'll take everything, I'll give them to my sister.
And do you still care about her? Kama saizi hujui place ameenda, hujui ataenda kujifanyia nini, hujui atalala wapi, like ama atarudi kwa huyo nani wake.
Mimi I don't care, akitaka arudi kule arudi.
Hata sister in law huwezi muonea huruma.
Ah, vitu alinifanyia acha tu aende.
Na mbona hujaiambia all along hujaiambia bro yako like your wife dem yake amekuwa akiact fishy hivyo, amekuwa akikutreat vibaya?
Like Kuna time nilimuuliza akaniambia siku ndasema natoka kwa hiyo nyumba. Sawa.
Also ulikuwa unaogopa kutoka.
Eh, nilikuwa naogopa tu kutoka, alafu sikutaka kuwakosanisha na bibi yake.
Obviously huu ni sistangu,
Unajua sahii kupata bibi vile ni ngumu.
Sasa nikuulize like are you worried about your safety?
huu ni sistangu, huu ni sistangu wajua.
Yeah.
Na at that time I was not around, kumaanisha mwenye alikuwa in charge of yeye ni Emma, unaona. But now Emma has proven that yeye I don't know hata nitamcategorize vipi. Yani mimi about safety I'm just thinking I wanted, like I've told you before, I wanted to gift everything and the house to my sister, but now I'll have to sell the house and everything in it so that we can relocate and go to a safer place.
Like unajua sasa kama leo usiku na kama venye sasa ametoka hivyo, ujue ataweza fanya what in the next minutes to come, ujue atakuwa amefanya nini. Are you still going to sleep in the same place?
No, we are not going to sleep there. As I've said, I have said, ile nyumba we are going to sell it and we already have planned for that and I'll not sitaongea kwa kamera.
Naje the document, what about the document? Before you get those documents.
That's why I'm going to lock the house and I'm going to use a lawyer. There's legal way and legal process of getting my
Yeah.
Also you have your lawyer.
Yes, I have, we have a family lawyer.
Eh, tutafuata tu lawyer, hakuna njia ingine.
Yeah.
We don't do crimes, so we just follow, yeah.
Wow. That's tricky. Oh, it's tricky.
So there are some of the things that hatutasema kwa kamera, mtatusamehea kwa sababu hata at the moment pia tungeomba mtupatie time kidogo pia sisi, manake I'm very hurt, my sister is hurt.
We need to process things.
I've lost, we've lost people we loved kwa sababu mimi nilikuwa nampenda Emma all because of these things yenye ameonyesha kuwa she's not worthy of my love. Haimaanishi I've healed, I've not healed and I don't think if I'll heal soon enough.
Yeah.
I have to go and process my mind for me to heal and for my sister to heal.
Na huwezi mpatia second chance.
No, I can't.
Maybe she still loves you.
Once bitten, twice shy. I can't.
Okay.
Yeah. Alafu acha tu aende. Sina kitu kingine ya kusema, acha tu aende.
You Stacy, umetry ku reach out to your guy.
For what? Like ya kazi gani?
Hauwezi mreach out.
Sisi mimi hata nikikupata umerudi kwa huyo kijana.
Ya nini? Siwezi like mbona nirudi?
Na hizo vitu unamwachia hivyo ama like unaenda kuzikwa?
Siwezi mwachia, ndaendea tu. Nitaendea Rwanda, tumesema tuta follow the legal process juu nilinunua everything na jina yangu and I kept the documents.
Oh.
Yes, sir. My lawyer has the documents.
Lakini hampaswi kusupport hao vijana. Mnawafanya wakuwa wazembe, hataenda kazi.
Like nilikuwa kwanza nimemtest and I thought alikuwa hapo. Like ushaona alikuwa the right person.
The right person.
Nilikuwa nimemtest mara kwanza nilikuwa najifanya niko broke.
And he was there for me emotionally and financially. Sasa sijui all of a sudden nini ni change. Nikasema since alikuwa hapo time nilikuwa chini, so I'll just have to support him. So I decided nikamsupport vile like alifutwa kazi, alikuwa anaishi kwa nyumba ya huko kazi, ikabidi nimnunulie nyumba nikaifurnish na nikakuwa nikimsupport. Yeah.
Lakini sasa sio pesa ungetumia kuchukua nyumba yako uishi your life.
Like unajua bro akitoka aliniacha kwa mkono ya Emma, so hakuna vile ningetoka niende niache hapo nyumba ya bro, like hakuna tu vile ningetoka niende. Alafu unajua like most of the time bro akipiga alikuwa anaambia Emma anipe simu, so pia Emma angekubali nitoke juu ingemharibia and such.
Oh. What?
Mimi kwa vitu zote zenye na regret kwa maisha yangu ni kukutana na Emma.
But never regret something. Namboga regret comes after a fall.
No, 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 no. Emma has not helped me in any way.
Maybe.
Emma has not helped me in any way.
Like huyo alikuwa tu kuturudisha nyuma juu kama Emma angekuwa anafanya vitu zote zenye aliambiwa na bro akitumiwa pesa, sahii labda tungekuwa another level, unaona. Lakini sasa alikuwa na squander pesa yote, mimi sikuwa naona nilikuwa tu pesa yenye bro amenitumia direct ndio nilikuwa tunasema ni hiyo, like najiwekea na sikuwa nasema ni yeye amenitumia, unaona.
Yaani have you ever felt betrayed?
Sasa ameturudisha nyuma.
Yeah, sometimes, yeah.
Mi na feel niko very betrayed.
Feel betrayed.
Mi am feeling sijui hata jina ya kitu ambayo Emma amenifanyia hata I exist. Yani it's worse than
Na hujamuuliza hata the reason of her doing that all to you. Hujajua nini imefanya kufanyia hizi zote.
Obvious ni selfish reasons.
I don't have time for that now for now.
She's so selfish sana.
I don't have time for that.
Like anapenda vitu zake na as in kitu yake na yake. Hapendi like asaidie watu wengine.
The good thing is that my sister is okay. I am okay. And like it has not, umejua ingekuwa imehappen after nimempeleka kule ningeumia zaidi.
Yeah.
But now nashukuru tu. Though I'm hurting, but
Good thing. Yeah. Good thing imekuja just right on time. Yeah. Heri hivyo imekuja mapema. Ingekuja like tuseme 3 months to come ama ni year, ingekuwa something different.
But sometimes people change, imagine. Unaweza mtry up, maybe anaweza kubali kuchange, anaweza kubali for the best.
Kama haja change after all that while, mbona sasa change? Like si bro wangu alikuwa anamsupport akiwa Germany. Like mbona vile alienda kwa airport akapata akiwa amedeportiwa, mbona pia angemsupport vile yeye alisapotiwa?
If kama anaweza wa help in this process of getting back your properties. No, our work is making sure everything's are in the right way, on the right place, like kila kitu iko safe. Sawa. If you need our help, you can just tell us. We are always available, tutakusaidia. You'll get back your things and everything gonna be alright.
Yeah, that will help. Yeah. Anyway, bora tu kila kitu irudi ama je?
Kama ni kumpatia hiyo Emma, I will just help you to get her.
Me whatever. No, no, no. About Emma, we don't.
'Cause lazima yeye ndo akona hizo vitu, so lazima awatolee mali ziko.
Sisi, what I can request, any help that you guys can give us right now is highly appreciated. Even yule mtazamaji ambaye ana watch, kama kuna venye ama juu atakuwa amemwona Emma, akimwona Emma anywhere na anaweza reach out, pia tutashukuru. Yani in any way for us to get back mali yetu.
Ndio. Yeah.
From hapo sasa we can see what else to do. We can take legal action against Emma. Yeah.
Oh, if kama atakataa, that's the another case. Now you can take another step.
Mimi nasema hata akikubali nipate vitu vangu, we must take legal way, legal action against her.
But you can still give her another chance. Unaona akataa kumpatia chance ingine.
I can't give her another chance. Wewe mwenyewe unaona, uliona tulikuwa, umejua sistangu hakuwa, wewe tulikuwa na wewe airport.
Hiyo itakuwa tu wastage of chances.
Uliona kile alinifanyia airport. You saw.
Hakunanga kitu kama second chance in this world. People really misuse that. Ata sasa atarudi kutake advantage, I extort more money, alafu sasa aende sasa vizuri vile tutapata no trace.
Ile time yenye Leave alone that, naweza mpatia second chance, kumbe hiyo second chance ni last chance kwangu. Kwa nini? Anaweza rudi akuja aniue, atuue.
Ndio.
That can't happen. I can't allow that to happen. Hata tukikesi, I'll not see Emma face to face. I don't want. Mi nataka lawyer wake anadeal na lawyer wetu direct. Yeah.
But you guys, if you need any help, that just tell us. Hata kama kuna mtu hapo hivyo tu atawatch, kama una need any help, just tell us. Tuta get back to you and we will help you and everything will be alright. Unasema ni content, this is content by the way. This is the fact. For real, this is the fact. So guys, kama unataka help, just tuambie, tutakusaidia, sawa?
Yeah.
So guys, wacha tutatry kuhelp nani Rua na Stacy tujue venye these people, they are orphans, hawana eti place wata run, like ni wenyewe wanajitegemea in everything, sawa? So tutawasaidia in every way tunaweza, tutaweza, in every way tutaweza, tutawa help. So guys, love you so much.